Karibu sana. Shalom mtoto wa Mungu. Nataka nikufundishe leo ni kitu gani kinatokea pale ambapo Mkristo anaamua kufunga. Watu wengi wamekuwa wakifunga tu kwa mazoea, lakini kuna siri kubwa sana ambayo ipo katika kufunga. Kwanza lazima uelewe, kufunga na maombi ni vitu ambavyo vinaendana plus sadaka. Hakuna mafunga yasiyokuwa na maombi, hakuna mafunga yasiyokuwa na sadaka. So kikikosa kimoja, maana yake hayo mafunga ni batili. Amina. So mafunga, maombi, sadaka. Sadaka sio lazima ufanye kila siku. Kuna wakati watu tunajipangia kwamba nafunga siku 40, kila siku ni labda ni 2000, kwa hiyo mwisho wa mafunga ni 80,000 au 1000 1000 au 500 500. Inategemea na wewe upo kwenye hatua gani. Sasa naomba nikupeleke kwenye maandiko matakatifu, alafu nikuambie kitu ambacho kinaenda kubadili. Na kama ufungagi hiki kitu kitakusumbua. Kama ufungi kuna kitu ambacho kitakuwa kinakusumbua. Ukisoma Wagalatia 5:19, okay, inasema basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya: uasherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi, husuda, ulevi, ulafi na mambo yanayofanana na hayo. Katika hayo nawaambia mapema, kama nilivyokwisha kuambia, ya kwamba watu watendayo mambo ya jinsi hiyo hawataulisi ufalme wa Mungu. Nataka nikwambie hivi, kama unapitia pengine ugomvi, ni mtu wa hasira, umekuwa mtu ambaye pengine ni mwasherati, unashindwa kujivumilia, unashindwa kujikaza. Kuna dada mmoja aliwahi kunitafuta akaniambia yeye hawezi, anajikuta tu tayari amezini tena. You see, kama unapitia hali kama hiyo, mfano ni mlevi, okay? Nataka nikwambie hivi, hayo hayo tunazungumza, tunasema hayo ni matendo ya mwili. Yaani maana yake mwili una nguvu kuliko roho. Remember, mwili wako kisha kuwa na nguvu kuliko roho yako, utaishia kutamani. Yaani nafsi itatamani kwamba iache uasherati, lakini nguvu za kuacha uasherati hautakuwa nazo. Why? Kwa sababu roho yako haina nguvu. Maana yake nini? Mtu ambaye hafungagi ni mtu ambaye mwili una nguvu juu yake. Unapofunga unafanya nini? Unapofunga una unyima mwili chakula ili roho iweze kuwa na chakula. Ndio maana mwanzo nikakwambia ukifunga bila maombi, nikisema maombi namaanisha na kusoma neno, na bila sadaka unashinda njaa. Why? Because pale ambapo mwili unakosa chakula, roho unatakiwa kuilisha. Roho inakula maombi, neno pamoja na sadaka. Lazima uelewe hicho. Hivyo ndo vyakula vya roho. Lakini mwili unakula chakula hiki cha hapa duniani. Ndio maana Yesu akawaambia wale jamaa kwamba msiweke sana matumaini kwenye vyakula viharibikavyo. Yaani kwa maana nyingine, ulafi uliotajwa hapa kwenye Wagalatia ndo sababu kubwa ya watu wengi kutawaliwa na mwili. Imagine unakaa miezi mitatu hujafunga hata siku mbili. Do you think shetani utamzuia vipi? You cannot, because atatumia mwili wako kukushawishi. Hawezi hata akaja, yani because you are very weak, ni dhaifu sana. Hahitaji hata kuja. Yani akiamua kuja anakumaliza tu, because roho haina nguvu. Mwili ndio umekutawala. Huwezi kushindana na nguvu za kiroho kwa sababu huna nguvu za kiroho. Utashindana vipi na roho? Huwezi ukashindana na roho kama huna nguvu za kiroho. Kwa unapofunga unaifanya roho yako iwe na nguvu. Ndio maana ukiwa mtu ambaye umeanza kufunga by now, utagundua kwamba hata ndoto zako zimebadilika. Maana yake nini? Ulimwengu wako wa roho umebadilika, umeanza kuutawala na sio kutawaliwa. Ulikuwa unaota mandoto unakimbizwa ovyo, unaanza kuota ndoto, unafanyiwa huduma, unapona, unaombea watu, si umenielewa? Unafungua biashara mpya. Si tumeelewana? Yale mandoto mara unakula nyama yanaanza kuondoka. Mara unafanya mapenzi yanaanza kuondoka taratibu. Hiyo inamaanisha ni unaanza kufunguliwa taratibu. Don't think kwamba ukifunguliwa unafunguliwa mara moja pa. No, kuna vitu Mungu anakufungua taratibu. The more unamsogelea, the more anaondoa magamba juu yako.
Mungu atusaidie sana kuelewa hili fundisho na litabadili maisha yako complete. Ndio maana kwenye group letu la Biblia Times tunaendelea na mfungo na Mungu anaendelea kutusaidia, kutubariki. Tumemaliza siku 40 na wale ambao wanaendelea, leo ni siku kama ya 50 au 49. So tunaenda mpaka siku 100. Kama unahitaji kuwa sehemu ya hii kitu inaweza kukusaidia, na nimeamua kuandaa hii video kwa sababu kuna dada amenipa ushuhuda hapa. Naomba nikusomee wewe ambaye pengine unaweza. Anasema okay, ngoja nikusomee. Inasema, napenda pia nishuhudie hii. Tangu kuzaliwa sikuwahi kufunga siku 40 nikamaliza zote, hata katika Kwaresma nilikuwa nikijitahidi sana ni siku 10, nazo si mfululizo, lakini baada ya kujiunga na Biblia Times hakika namshangaa Mungu, kwani nimeweza kumaliza siku 40 za utakaso na kuvunja madhabahu. Sifa na heshima ni kwake Mungu aliyemweza wa yote.